Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Kama ni yakini ya kuwa kuteleza si kuanguka, basi tambua mpira una matokeo matatu: kushinda, kusuluhu na kufungwa. Ndicho kilichotokea ndani ya klabu ya Simba baada ya kupoteza dhidi ya Mtani katika siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 11 2023 goli 5-1. Na baada ya hapo mengi yamekaliwa kikao, lakini kubwa zaidi iliyotolewa uamuzi ni kwamba klabu ya Simba imefikia makubaliano ya kuachana rasmi na mkuu ama kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Roberto Oliveira Gonçalves de Carmo Robertinho, lakini na kocha wa viungo. Niko na mchambuzi kutoka Azam TV na Salamba TV, Dominic Salamba. Ninazungumza naye machache kuhusiana na maamuzi haya, nini anakwenda kubadilisha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo ili uweze kuwa wa kwanza, lakini tap alama ya kengele ili uweze kupata updates mbalimbali. Naitwa Dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Salome Shayo nyuma ya kamera, ongozana nami mpaka tamati. Nikukaribisha katika mazungumzo yangu haya na Dominic Salamba. Kaka, habari yako?
Salama ndugu yangu, za kwako?
Salama kwema.
Tunamshukuru Mungu.
Habari ya majukumu?
Majukumu Mungu anatusaidia, tuko vizuri.
Kwanza nianze kukupongeza. Kabla ya mchezo nilifuatilia clip yako katika mtandao wa Instagram, ukasema kwamba mechi itachezwa siku mbili. Itachezwa Jumapili, itachezwa na Jumatatu kutokana na majira 11 na saa 12. Ukatangaza pale, lakini kitu ambacho nilikimaster ya kuwa Yanga atabadilika kipindi cha pili. Kweli ilitokea. Nikushukuru lakini pia nikupongeze kwa kazi kubwa ambayo unaifanya kupitia Salamba TV.
Tunashukuru pia na kwa shukrani zako na mimi nimezipokea. Of course, na ndio kazi ambayo tunakuwa tunazifanya. Wakati mwingine mpira sio tu kufuatilia matukio ya kiwanjani, wakati mwingine ni vema kuwa unafuatilia trend. Kuna kitu kinaitwa trend analysis.
Ndio.
Yaani ukiwa unafuatilia matukio ya nyuma na nyuma, inaweza kuwa rahisi kuweza kujua matukio ya wakati husika. Kwa hiyo tumekuwa tukifuatilia hizi dabi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya matukio ukiyaona unaweza kuwa na viashiria vya kuweza kujua nini kitakwenda kutokea katika mchezo husika.
Wangapi walinufaika kupitia jamvi la Salama? Maana
Ni watu wengi. Kuna mtu mmoja yuko maeneo ya Kigoma, nilimwambia mechi itakuwa ina GG na magoli itakwenda kuzidi magoli 3, akawa ameweka shilingi 300,000 na akavuna milioni 9 na alinipigia simu yaya.
bwana
Kwa hiyo watu wengi walinufaika katika kile ambacho tulikuwa tumekizungumza, na sisi kama Salamba TV, kama Dominic Salamba, najisikia furaha kuweza kuona kuna watu wanaweza kunufaika kupitia kile ambacho ninacho ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kunipatia.
Bana Dominic Salamba, mchezo wa Simba na Yanga ulitamatika na Simba akapoteza kwa goli 5-1. Mengi yalizungumzwa na uongozi wa klabu ya Simba, ulikaa chini na kutafakari na kutathmini wapi tulikosea. Wamekuja na uamuzi wa kukubaliana kwamba sisi na Robertinho tayari safari yetu imeishia hapa, na pamoja na kocha wa viungo. Uamuzi huu ambao umefanywa ukiwa mchambuzi na mdau mkubwa wa soka, umebeba taswira gani kwanza kwa mwalimu mwenyewe husika ambaye hana rekodi mbaya ndani ya klabu ya Simba?
Nafikiri mchezo wa Simba na Yanga ni mchezo mkubwa, ni mchezo ambao unachukua hisia za wachezaji, viongozi, benchi la ufundi na mashabiki wengi. Ndio mchezo ambao imeshika hatima ya mapenzi ya Watanzania katika hizi timu mbili. Kwa hiyo yanapokwenda kutokea matokeo ambayo yatakuwa sio kuridhisha, mara nyingi tumekuwa tukishuhudia hatua zikichukuliwa na zinachukuliwa hatua ili kuweza kuonyesha kwamba viongozi wa kupendezwa na kile ambacho kimetokea na viongozi wako pamoja na mashabiki, kwa sababu ukiangalia katika mechi ya juzi kwa aina ya mchezo ambao ulikuwa umeanza na matokeo yaliyopatikana, hakuna mtu mwingine ambaye unaweza ukamlaumu isipokuwa ni yeye mwalimu, kwa maana mbinu ambazo alikuwa ameingia nazo, hata kama pengine wachezaji walishindwa kuweza kuzifuatilia, lakini sisi hatuwezi kwenda kudili au hatuwezi kwenda kudili na wachezaji, wanadili na mwalimu.
Ndio. Ndio.
Ni rahisi kuweza kumuondoa mwalimu kwa kuondoa kundi la wachezaji. Kwa nafikiria kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea, nafikiri alikuwa inatakiwa lazima aweze kuwajibika, na ni utamaduni wa kawaida katika soka. Lakini pia ukiangalia hata katika trend nimezungumza kwamba toka ameingia alikuwa ana matokeo mazuri, lakini kuna matokeo, lakini pia kuna utamaduni wa timu.
Ndio.
Simba ni miongoni mwa timu ambazo ndio zilikuwa zinasifika kwa kucheza mpira wa kuvutia katika ukanda wetu.
Ndio.
Unapozungumzia mpira biliani, unyasi, sijui haya majina yote walikuwa wanapewa Simba, ndio walikuwa ni mamasta wa kuweza kucheza mpira ambao unavutia.
Kira biriani.
Yaani wanapata matokeo lakini pia wanaburudisha. Kitokea amekuja Robertinho, sawa timu ilikuwa inapata matokeo. Nafikiri juzi ndio ilikuwa mechi yake ya kwanza ya ligi kuweza kupoteza katika mechi 29, lakini Simba, mashabiki wa Simba wengi walikuwa hawana Furaha kwa ukubwa wa timu wao, wa timu yao, Kongo wao ilikuwa inapata matokeo, lakini mpira wao ulikuwa hauvutii.
Ndio. Ndio.
Simba walikuwa huwezi kuiona ikipiga pasi nyingi, wakati Simba ndio ilikuwa inaongoza kwa kupiga pasi nyingi katika mchezo mmoja.
Ndio.
Simba ilikuwa haimiliki sana mpira, Simba ilikuwa haifungi magoli mazuri, wakati huko nyuma ulikuwa unaona wakina Chama na wachezaji wengine wengi wakifanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo nafikiri mashabiki wengi wa Simba hata kabla ya mchezo wa jana walikuwa hawana furaha na timu inavyocheza, na mashabiki wakiwa hawana furaha manake nini? Unaweza kujikuta unapoteza kundi kubwa la mashabiki kuja viwanjani, na washabiki kama waje viwanjani manake wanakwenda kupoteza mapato ya klabu.
Ndio.
Sehemu muhimu za mapato ya klabu, achilia mbali mauzo ya jezi, mikataba, lakini sehemu nyingine kubwa kabisa ni mapato ya mashabiki. Na ukiangalia timu zetu mbili zina mashabiki wengi. Kwa hiyo kama mashabiki watakuwa hawafurahii timu, manake watakosa kwenda viwanjani. Kama watakwenda viwanjani, timu itapoteza mapato, lakini pia unaweza kupoteza hata na wapenzi wengine wapya.
Ndio.
Ujue timu ikiwa inafanya vizuri ndipo inakuwa inapata mashabiki wengi wapya. Miaka 2000 mpaka 2010 Simba alipata matokeo mazuri sana dhidi ya Yanga. Ndio maana ukiangalia kizazi kikubwa cha miaka hiyo 2000 mpaka 2010, vijana wengi walipenda Simba kutokana na kile ambacho walikuwa nakifanya.
Ndio.
Kipindi ambacho Barcelona ilikuwa inafanya vizuri, the same na Madrid. Kwa hiyo kama timu itakuwa haivutii, unaweza ukapoteza mashabiki waliopo, lakini na mashabiki tarajiwa ambao ungeweza kuwapata kutokana na kile ambacho nakipata kwenye timu. Kwa hiyo binafsi nafikiri kwa maamuzi ya uongozi, kama timu ilikuwa inacheza, nafikiri maamuzi sahihi na kwa wakati sahihi, kwa sababu bado timu haijafikia kwenye hatua ya kuingia kwenye critical competition. Hapa ndo mwanzo ligi imekuwa imeanza. Kwa kumuondoa wanaweza kuleta mwalimu mwingine ambaye akaja akakopa, na ukiangalia ni timu kubwa ina wachezaji wakubwa ambao hawahitaji kuchukua muda mrefu kuweza kukopa katika kitu kile ambacho mwalimu atakuja kuja nacho katika mwalimu mpya atakayekuja.
Tukiacha kocha mkuu wa kikosi cha Simba Roberto Oliveira Robertinho, sauti za mashabiki zinasikika Adel Zrane, Adel Zrane, Adel Zrane. Kwa nini Adel Zrane baada ya kocha wa physio, kocha wa viungo kuondolewa ndani ya klabu ya Simba? Nini hasa kilikuwa kinawasibu wekundu wa Msimbazi Simba? Wanaonekana wachovu dakika kwanza mpaka dakika 90.
Inategemeana na maandalizi ambayo walikuwa wanayapata kutoka kwa mwalimu wa viungo. Ujue soka la kisasa hakuna component muhimu sana kama sehemu ya fitness.
Ndio.
Zamani ilikuwa ni mpira ambao ulitawaliwa na talents. Zamani wachezaji wengi walikuwa na talents, ndio maana ilikuwa ni rahisi kuona mchezaji akiwa hata ana utovu wa nidhamu, lakini mwisho wa siku akiingia kiwanjani ana perform, kwa sababu tulikuwa tunaangalia zaidi ubora na uwezo wa mtu mmoja mmoja na kipaji kiasi gani.
Ndio.
Soka limekwenda limebadilika. Mpira wa sasa sio talents.
Ndio.
Mpira wa sasa ni fitness, ni utimamu, ni mazoezi.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa fiti kimazoezi ndio una nafasi kubwa sana ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kucheza. Kwa hiyo ukiangalia katika siku za karibuni fitness level ya Simba kwa maana wachezaji haiko sawa. Simba haina uwezo kwenda na pesi moja ile ile kwa dakika zote 90, kitu ambacho kwa ukubwa wao, kwa mashindano ambayo wanakwenda kucompete katika msimu huu, lakini pia na malengo walionayo, kitu kina hatari kubwa sana. Unaweza ukawa na watu ambao wana talents nyingi, lakini kama hawawezi kukimbia sehemu kubwa ya kiwanja, ni ngumu kuweza kupata matokeo.
Ndio.
Hata ukiangalia mechi ya juzi ya magoli 5, kipindi cha kwanza walicheza vizuri sana, kwa maana walikuwa na nguvu na energy ya kuweza kupishana, walianza concede wakaja wakasawazisha, na bado palikuwa panakosa kosa.
Ndio. Ndio.
Kipindi cha pili ni kama vile walikubali kuelemewa na watu wakawa wamechoka, wakati wenzao bado waliweza ku maintain the same pace. Kwa hiyo naamini kwamba viongozi walikuwa wameangalia kuona kwamba kwa aina hii ya mazoezi ya viungo ambacho tunakipata bado hakiwezi kutufikisha kwenye kule ambako tulikuwa tunatarajia. Kwa hiyo nafikiri ni maeneo ambayo wameyafanyia tathmini ya kimya ya kina, wakaangalia viongozi hawa ni viongozi wana uzoefu, wana experience kubwa, wanajua klabu. Kwa hicho kiamua watakuwa wameona kuna mapungufu, ndio wakaamua kuchukua maamuzi ambayo wameweza kuyachukua.
Kocha vijana Suleiman Matola ambaye alikaa katika bench akisaidizana na Daniel Cadena wanakwenda kukabidhiwa mikoba, lakini pia kuna fununu ya kuwa Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene anatarajiwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Wazawa hawa wanakwenda kuleta kitu gani hasa ambacho wana Simba walikitamani msimu uliopita? Juma Ramadhani Mgunda alifanya vizuri hususan katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Tukianza kwa Matola, tunafahamu ni zao la klabu ya Simba, ni miongoni mwa watu ambao wanajua falsafa ya Simba, amekulia Simba, amecheza Simba, amefundisha Simba. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa ana uelewa mkubwa ndani na nje ya kiwanja. Ni mtu ambaye ni rahisi kwenda kuwaunganisha wachezaji na kuamini kwamba hapana, hiki mnachokifanya sio sahihi.
Ndio.
Sisi wakati tulikuwa tunafanya 1 2 3 4 5 na hapa tunapita hivi. Kwa hiyo kwa uzoefu wake kwenye timu anaweza kuja kuwa msaada kwa mwalimu yeyote atakayekuja. Lakini pia ni mwalimu ambaye ligi Yetu anaifahamu pasipo na shaka. Amekaa kwa muda mrefu, amechezesha timu nyingi, amefundisha kwa mafanikio. Juma Mgunda tunafahamu amekuja Simba, aina ya mpira ambayo Juma Mgunda amekuwa akiufundisha ndio aina ya mpira wa Simba. Ukimwangalia Mgunda hata wakati yupo Coastal, wakati yupo national team, ni mwalimu ambaye anaamini kwenye umiliki wa mpira, anaamini kwenye kucheza mpira, na ndio hiyo falsafa ya Simba. Lakini pia mimi namtaga ni mwalimu mlezi, ni mwalimu ambaye anapenda vijana, anapenda wachezaji wake, anapenda kuelekeza, sio mwalimu wa kufoka, anapenda tu kuelewa. Kwa hiyo kwa kufanya vile maana anakwenda kwa stimulate wachezaji waweze kujitoa kiamini kama mwalimu yuko pamoja naye. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni kundi la walimu ambao kama watachukuliwa na kwa kikosi cha Simba wanaweza kwenda kuisaidia Simba huku viongozi wakiendelea kutafuta mwalimu ambaye anaweza kuchukua nafasi ya mwalimu Robertinho.
Dominic, zungumza na mashabiki wa Dominic Salamba, zungumza na mashabiki wa soka, lakini pia mtanange wa Simba katika michuano hii kuna Azam, kuna Namungo Novemba, lakini pia kuna mchezo wa ASEC Mimosas. Unaona msimu mwezi huu Novemba utakuwa mzuri kwa Simba?
Nafikiri kwanza matokeo ya Simba na Yanga ni matokeo ambayo yanaweza kutokea katika mazingira yoyote vile. Ni mechi kubwa au wapinzani wa jadi, yoyote anayekuwahi anakuadhibu. Kwa hiyo nafikiri ni wakati wa wana Simba kuweza sio kuanza kulaumiana. Kuna kipindi wao walipata matokeo makubwa dhidi ya Yanga, ilikuwa ni furaha na huu ni wakati wa wenzao kuweza kufurahi pia. Kwa hiyo kubwa ni kuweza kushikana. Tayari viongozi wamekaa, wameweza kuona nini kwa changamoto, wameweza kusikia kilio cha mashabiki na kuweza kumuondoa mwalimu wa viungo na wanakwenda kuleta walimu wengine. Kwa maana nini? Wanasikia na wanathamini mchango wa mashabiki. Kwa hiyo jukumu la mashabiki kuweza kuiunga mkono timu, kuweza kuitia hamasa katika kipindi hiki ambacho wana mechi nyingi ngumu, na hasa ukizingatia msimu huu wamekuwa na malengo makubwa sana ya kufika nusu finali. Hawezi kufika nusu finali kama patakuwa hakuna ushirikiano wa dhati baina ya viongozi, benchi la ufundi, wachezaji na mashabiki. Kwa cha msingi ni kuungana kwa kitu kimoja na kuweza kuendelea. Siku zote mtu mwenye hekima na busara anapokuwa anapata matatizo hutumii muda mrefu sana kuweza kujilaumu, isipokuwa unaangalia tatizo lako, unainuka kuanza kuendelea mbele. Simba ni klabu kubwa ya muda mrefu na msimu huu ana malengo makubwa. Ukiangalia uwekezaji waliofanya, kundi la Ronaldo ni kundi ambalo wanaweza kufikia mafanikio ya juu kama wataamua kushikamana na kwa kitu kimoja.
Najiungaje na jamvi la Salamba?
Jamvi la Salamba cha kufanya, unakwenda kwenye simu yako, unapiga nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, ndio unapiga okay, itakuletea ingiza till number, utaingiza namba 610 251 28. Baada ya hapo unaingiza kiasi na unaendelea na procedure nyingine za kuhamisha pesa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na utakuwa umebahatika kupata kifurushi cha siku ni shilingi 1000, cha wiki shilingi 5000, cha mwezi 15,000, na wala VIP unapata unalipa kwa shilingi 30,000 na unapata odds 2, 4 na 10 kwa muda wa siku 5.
Nikushukuru sana Dominic Salamba.
Asante sana ndugu yangu, karibu tena.
Mtazamaji wa Simba Fans TV, nimezungumza kwa kina na Dominic Salamba, mchambuzi kutoka Azam Media pamoja na Salamba TV, na amezungumza ya kuwa si wakati wa kulaumiana, ni wakati bora wa wanasimba kutathmini ni wapi wanakwenda, kuwa kitu kimoja baina ya uongozi pamoja na mashabiki. Ni klabu ya Simba, nguvu moja. Mimi ni Dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Salome Shayo nyuma ya kamera, na kama moja subscribe, fanya hivyo ili uweze kuwa wa kwanza. Usisahau kutapa alama ya kengele uweze kupata updates mbalimbali. Tukutane muda na wakati mwingine. Maasalam, bye bye.